Yaani ukitaka kumshika mume ulale na kanga moja.
Amesema hivyo ndio bana atakupenda vizuri.
Ukamwambia Mama Asma kuletea huyu kanga.
Ameniletea kanga huyu moja. Sasa sisi analala na kanga leo.
Yaani we dada, eh? Naongea na wewe dada, wajiita mwanamke kamili kweli? Wataka ndoa yako ikamilike, alafu lala na nguo nyingi za kazi gani? Hebu nisikize mimi, mwanamke kamili ambaye wataka ndoa yake ikamilike, amshike mume vizuri, jua lala na kanga, tena kanga hiyo kanga moja. Upo lala na kanga moja dadangu, alafu utakuja kunishukuru baadaye. Yaani wajiita mwanamke kamili, walala na vitu ambavyo havieleweki. Mwanamke kamili shupavu anayetaka ndoa yake ikamilike ni kanga hiyo, kanga moja dadangu, upo.
Sasa Waria, mimi natoa wapi kanga? Hiyo kitu mimi hata sijui bali nitatoa. Sijui mimi hata mama. Nane? Nani anasumbua asubuhi yote? Kwani wewe si usubiri mlango ifunguliwe, ni nini unafungua?
Nilikuwa nanyeshewa, kumbe mlango uko wazi. Imebidi nifungue.
Asubuhi yote anataka nini? We mama sawa, kuja nikwambie kitu Waria.
Nini?
Unajua mimi naangalia video nyingine hapa anasema bwana kama anataka bibi ashikilie bwana yake namna hivi, anafaa alale na kanga moja.
Mwanamke aliolewa yafaa alale na kanga. Tena kanga hii moja. Yaani azunguke nao huku na huku
Exactly, amesikia hivyo hivyo kwa hiyo video. Bana tafutia mimi kanga.
Nikutafutie.
Mimi anataka bwana yangu anipende.
Kwa hiyo nataka mimi nikutafutie kanga.
Sasa wewe ana kazi gani, anatafuta nini hapa kama sikusaidia mimi?
Mimi nilikuwa ninafuata sukari, lakini kama unituma sawa.
Letea mimi kanga hiyo moja, mimi anapatia wewe sukari kilo moja pia.
Kanga moja.
Very.
Moja tu.
Hiyo tu pekee yake.
Hausijali Msomali. Mimi nakwambia mimi ndo rafiki yako, mimi ndo mtoko wa maana.
Wani
Ukienda huko kwenu Mogadishu utanikumbuka. Ngoja nikuletee kanga.
wewe leta bana.
Utengeneze ndoa, sawa?
Wewe leta hiyo maneno mengine tutaongea baadaye ya wewe kurudi.
Haya.
Kelele mingi kama sijui vitu gani. Kiweta wewe.
Msomali, harakisha.
Nakuja. Yaani umefukuzwa na nani huko Ria?
Haya. Katengeneza nyumba, shika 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 shika.
Sasa hii ndio kitu aniletea Mama Asma.
Hii ndo kanga.
Una hakika yeye anatengenezea boma yangu vizuri?
Inakwambia itakufanya yani huo mume hatotoka, nakwambia pote enjoy, mahaba tele tele.
Kwa mimi nalala na hii kanga moja.
Kelele nayo mimi nakwambia katengeneze ndoa shoga yangu, mume wako peke yako asitoke nje. Umenisikia Niko na hakika.
Uko na hakika Mama Asma?
Kwa hiyo nenda, tutaonana baadaye, sawa?
Na kama bado tengenezea vizuri mimi nakutafuta nyakati yote.
Sasa wanitafuta vipi mimi ninakupatia kanga, si usema nataka kanga wewe?
Mimi anajua vizuri kanga moja ndio anasaidia.
Haya, baadaye utanipa matokeo.
Sawa mamake.
Haya.
Kanga moja atatengenezea mimi vizuri sana. Tulia namna hiyo, acha kukuzunguka hapa Oria. Burukenge huyu. Ah, si burukenge, hii ni kanga natengeneza boma. Sasa naenda nayo bedroom direct.
Mke wangu.
Karibu bwana yangu.
Mke wangu. Huyu kanga mfuata nini huko chumbani?
Siora, mimi nasikia kuna mtu mwingine anatangaza kwa hiyo nini. Anasema sijui bibi kama anatupenda bwana yake si vizuri alale sijui na manguo, achukue kanga moja tu. Mama Asma ameletea mimi kanga moja.
Yaani ukitaka kumshika mume ulale na kanga moja.
Amesema hivyo ndio bana atakupenda vizuri.
Ukamwambia Mama Asma kuletea huyu kanga.
Ameniletea kanga huyu moja. Sasa sisi analala na kanga leo.
Mke wangu. Mimi kwanza nilikwambia usisikilize mawazo ya Mama Asma.
Kwani shida iko wapi? Mimi hapana sikiliza maneno ya Mama Asma. Mimi nimesikia na masikio yangu, ameangalia kwa simu. Huyo mtu anatangaza, oh, mkitaka sijui bwana zenu wapende, msilale na manguo mingi, chukua kanga yako moja, lala na. Mimi natafuta kanga moja, naambia Mama Asma, analetea period.
Mke wangu, itakuwa umeelewa makosa. Maana ya kanga, kanga ni leso. Leso zile nguo zile zinakuwa mbili, zile moja unajifunga hapa, nyingine ya kujifunika.
Mimi I'm sorry msio.
Si kanga huyu.
Mimi hapana jua hiyo.
Na huyo Mama Asma ndiye anayekupo.
Sasa hii usichukue.
Sasa mke wangu jamani.
Chukua hiyo. Mimi nafikiri ni kitu muhimu. Kumbe sio kanga hiyo.
Sio huyu. Ni zile leso zile tunaita leso huku Tanzania ndio wanaita kanga.
Sasa mimi anajua kanga ni hiyo kuku.
Sio ulale na huyu kanga huyu, huyu huwezi lala naye. Sasa huyu utalala naye vipi hapa?
Si mimi anaambia anatafuta kanga moja ndio hiyo nimewekelea. Sasa mimi hapana najua makosa ni yangu ama ni ya watu.
I'm so innocent. Watu wakitaka kuongea Kiswahili si waongee tu Kiswahili smart.
Congratulations Sophie. Sophie ni mjamzito.
Wow, thank you, thank you.
Sophie, achana na mimi. Sophie, akili yako nzima. Are you okay?
Kuna nini? Mbona unishautia mimi?
Washerekea mimba. Mimba gani? Wewe wajua mimi nina mke. Washerekea kitu gani?
Lakini si
Lakini nini? Nini?
jambo zuri, mbona nifanye hivyo?
Dokta, sikiliza. Naomba utoe hii mimba sasa hivi.
Mimi sihusiki na mambo ya kutoa ujauzito.
I don't need this. Daktari, nisikilize. Kama ni masuala ya pesa, nitakupatia pesa.
Babe, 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 babe.
Baby kitu gani? Baby kitu gani?
Babe, ona.
Sikiliza. Wewe. Wajua mimi nina mke wangu.
Usinifanyie hivyo, mimi najua.
I'm not ready for this. Na nilikwambia sitaki unizalie.
Lakini mimi nakupenda, usinifanyie hivyo mimi.
Wapenda mapenzi mimi na wewe yameisha kuanzia sasa hivi. Leave me alone. I don't want to see you.
Pole Sophie, usilie.
Bujra.
Je.
Bujra, nisikilize basi.
Sophie, Sophie, hujanielewa. Please, achana na mimi. Je, njoo hapa Ryan Hospital Diani.
Bujra, nisikilize Bujra, mimi nitaitoa. Bujra.
Sophie, please leave me alone. Sitaki kukuona katika maisha yangu.
Bujra, lakini mimi nakwambia Bujra, Bujra.
Sophie.
Nisie Bujra jamani, daktari, naitoa mimi mimba, natoa mimi sitaki mimba tena daktari, tena kaitoa ina fadhali, mimi siwezi kuishi bila Bujra daktari.
Sophie. Sophie, tulia, nisikize. Mimba si jambo baya ambalo likufanya hivi. Usilie Sophie, usilie. Mimba jambo la heri.
Siwezi kuishi bila Bujra.
Kuna wenzako alitaka jambo kama hilo. Tulia. Nisikize Sophie.
Nakuomba nisikilize mimi daktari, itoe ino mimba, mimi siwezi jamani, mimi siwezi naishi.
Sophie, mimba ni jambo la heri Sophie, nisikize. Yule mwanamume ni hasira, atakuwa sawa. Mimba ni jambo la heri, na kuna wanawake wengi wahangaika, waja kupima hapa, wakosa mimba, wana maisha ya kifahari. Yule Bujra hawezi kukuacha dadangu.
Mimi nilitoka kijijini jamani kwa sababu yake, mimi siwezi kuishi bila yeye. Naomba itoe, itoe, itoe daktari, na mimba itoe.
Naelewa, naelewa, naelewa. Mimi siwezi toa mimba, siwezi toa mimba. Siwezi. Nakwambia hivi, nisikize. Bujra atarudi yule, ni hasira kwa muda.
Kweli daktari.
Tulia dadangu. Usiwaze.
Twende tu hospitali mara moja tu tukahakikishe. Wajua hizi hospitali zingine, hospitali mchara mchara, sijui kwenda Maembe, sijui kwenda wapi. Tukienda hiyo hospitali ndio tutapata uhakika.
Kwa nini kila siku lazima tuzozanie hili swala moja? Kwa sababu gani? Ha? Tumeenda hospitali Likoni, tumeenda hospitali Diani, tumeenda, tumekuja mpaka Msambweni. Zote hizo unataka nipeleke hospitali ngapi wewe?
Wewe twende tu tukamalize hili jambo please.
Tukamalize vipi na wewe ndio wajua, wewe ndio mwenye shida.
Mbona wakuwa mkorofi namna hiyo?
Hakuna cha ukorofi bwana, mume wangu sio hivyo. Kwani utazungusha dunia nzima?
Sasa uko kwenda tu hospitali wakati wapi wewe?
Kwani utazungusha dunia nzima na hospitali zote tushakwenda? Mimi nimechoka. Mimi kwanza ugomvi ndio umenichosha. Kila kukicha ni ugomvi moja, kila kukicha ni ugomvi mmoja. Hebu niache bwana.
Sasa ndo washuka wenda wapi?
Na naondoka mimi mwenyewe.
Nisikilize.
Niache.
Haina haja ya kushuka, wenda wapi sasa?
Hapana. Haiwezekani kila siku tugombania kitu kimoja na wakati mwenye tatizo ni wewe.
Twagombana kwa sababu it's more than 10 years sasa hivi hatuna mtoto.
Mume wangu mwenye tatizo ni wewe, lakini si mimi bwana, si mimi.
Okay, hizo hospitali zote tumeenda, wamepima, wamesema tatizo, lakini twende hiyo hospitali moja, huenda tatizo aliko kwangu.
Kwa nini tuzungushane hospitali yote? Tutazungusha mpaka lini? Kwanza niache. Hebu niache niondoke mimi.
Nisikilize please, hebu sikiliza mke wangu please, rudi, angalia.
Sitaki. Nishachoka. Niache, sitaki. Sirudi, niache, usinishike.
Mimi nataka tuelewane mke wangu, eh?
Niache.
Tusizozane mbele za watu, turudi.
Sitaki, nimekwambia niache. Na kuanzia leo, Bujra, kuanzia leo sitaki kutafutwa.
Baby, please. Please.
Ikiwa mahusiano yataisha, wacha yaishe hapo.
Hatuwezi fikia hapo please.
Ndio tushafikia. Maanake kila siku ugomvi ni moja, kila siku ugomvi ni moja.
Mimi mume wako, mimi mume wako, jaribu.
Ni mume wangu lakini wacha iishe. Maanake hatuwezi gombana kila siku kwa sababu ugomvi ya kitu kimoja.
Nimejaribu kurudi chini unielewe, lakini hutaki kunielewa.
Sitaki, niache.
Ah, nenda.
Naenda. Kwani naenda.
Pigia simu huyo.
Hii pesa ni kubwa sana.
Tangu juzi hatujakula. Sijui nipelekee mama, acha nipelekee mwenyewe. Anko, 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 anko.
Ha? Ah. Umeipata wapi pesa?
Nimeangusha pale.
Ah, nimeangusha pale. Ah, asante. Ah, hii pesa ni nyingi sana. Sawa. Ah, pale wauza maembe? Ah, nyumbani wapi?
Kule.
Oh, waishi na baba na mama?
Ashi mama.
Mama peke yake? Ah. Wajua umenisaidia sana. Hii pesa ilikuwa na mambo muhimu sana. Lakini kwa sababu umefanya jambo zuri, mimi nataka nikusaidie. Sasa twende tukachukua yale maembe unipeleke kwa mama nikamuone, sawa? Haya. Haya maembe yote mimi nayanunua sasa hivi. Sawa? Jina waitwaje? Jina lako waitwa? Ibra. Oh. Asante. Haya maembe nimeyanunua yote. Twende ukanionyeshe mama yuko wapi. Sawa?
Mama.
Yo mwanangu, kuna mgeni. Uleta. We, umemtoa wapi huyo?
Sophie,
Mkaa huku nyuma.
sitaki kuamini ninachokiona. Ah. Pole sana. Yaonekana wapitia dhiki sana mpaka umwacha mtoto yuuza maembe. Nikuulize Sophie, ulipata mtoto lini?
Kwa hiyo umesahau kipindi kile ulichonitelekeza hospitali, si ndio?
Usitake kuniambia hii ni damu yangu.
Damu yako. Wewe, nini? Nini?
Sophie, ungejua ninavyotaabika mimi kutafuta mtoto.
Nini? Songea huko kidogo, songea, songea, songea huko.
Sophie, please, please Sophie.
Nini?
Niambie ni damu yangu.
Ni damu yako.
Alhamdulillah. Ah, Sophie, huwezi kuelewa, nina furaha sana katika moyo wangu.
Alhamdulillah za nini?
Mimi ndani ya ndoa yangu zaidi ya miaka 10 sasa hivi sijapata mtoto.
No.
Na sasa hivi unavyoniambia kwamba hii ni damu yangu. Nimeshukuru sana. Sophie, sijui nikupe zawadi gani kwa kunitunzia mwanangu.
Zawadi ya nini? Wewe umesahau ulivyoniacha hospitali. Umesahau kitu gani Bujra? Eh? Wakati nilipokuwa nakulalamikia mimi nakupigia magoti tulee, ukanitelekeza hospitali. Sasa unaniambia usinishike. Usinishike. Hapa hakuna cha mtoto wako wala hakuna cha nini.
Hapa kuna mtoto, usiongee hivyo, usiongee hivyo.
Mtoto gani? Hakujui. Hakujui. Huyu ajua tu mimi ndo baba yake, mimi ndo mama yake. Kwa hiyo usimsikilize.
Mimi ndo baba yako, sawa?
Usimsikilize.
Sophie, please, haya maneno tuweza kuongea.
Nini ulikuwa wapi kipindi ambacho mimi niko na huyu mtoto nateseka?
Sophie, tuweza kuongea, please relax.
Tuonge na nani?
Relax Sophie, please.
Unakumbuka ni mara ngapi mimi nimehangaika na huyu mtoto? Eh? Nazungusha maembe, nahangaika, nanyanyasika mimi.
I'm sorry.
Wewe uko huko uenjoy maisha na mke wako. Leo hii unakuja unaniambia unataka mtoto.
Nisamehe, nisamehe. Sophie, please, nisamehe.
Sitaki.
Please Sophie, nisikilize.
Nakwambia toka Bujra.
Sophie, nakujua hauko hivyo Sophie.
Toka. Oh, siko hivyo. Sasa nataka kuacha. Mwizi jamani, mwizi. Toka kwangu Bujra.
No, no, Sophie, please.
Nakwambia toka. Mwizi!
Sophie.
Toka, toka. Baba, uko sawa? Njoo hapa.